Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akubariki tena kwa kuja darasani. Amen. Tuko na somo lina kichwa kinachosema jifunze toka kwa Yesu. Kichwa cha somo jifunze toka kwa Yesu. Na tunasema somo letu lina malengo makubwa mawili, si ndivyo? Lengo la kwanza ni kujua aina ya maisha au kiwango cha maisha ambacho mimi na wewe tunatakiwa kukiishi. Yaani ni umbali gani ambao mimi na wewe tunatakiwa kwenda, si ndivyo? Na tuliona kwa umbali ndio unaamua, yaani umbali unaoenda ndio unaamua namna utakavyosafiri na nidhamu yako katika safari. Vile ambavyo safari yako ni ndefu, basi itakunidhamisha zaidi. Kwa hiyo na sisi kwenye maisha yetu haya ya wokovu au katika maisha ya sisi kuwekwa duniani ili tumdhihirishe Mungu, kuna umbali ambao mimi na wewe tunatakiwa kufika, si ndivyo? Na tukasema sisi watu tuliokoka, kielelezo chetu au namna ambavyo tunatakiwa kuishi ni kiwango cha Yesu mwenyewe, si ndivyo tulivyosema? Kiwango cha Yesu mwenyewe. Warumi 8:29, wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wake wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo ndio kiwango. Na tukaona kwenye Efeso ile 4:15 ya kwamba tena tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote. Kwa hiyo tunatakiwa kumfikia Kristo katika yote. Huo ndio umbali ambao mimi na wewe tunatakiwa kwenda. Kwa hiyo bila shaka uliona lengo la kwanza likitimia kwamba tunatakiwa kwenda umbali wa Yesu. Na tukaangalia mistari mingi mingi tu zile siku mbili za kwanza ambazo tulikuwa tunazungumzia hilo eneo, si ndivyo? Kuokoka sio tu kujiunga na kanisa fulani. Tumeelewana hicho? Yaani sio tu uwe mshirika wa kanisa fulani au uwe mlokole wa kanisa fulani unayeimba kwaya, unaye hivyo, yani hayo mambo hata watu wa dini wasiojua chochote ambao hawaendi kokote wanakoenda, yani wanaenda kusali lakini bado ni walevi, ni wazinzi, ni wachawi, nao wanayafanya. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa kuwa na kitu cha ziada. Sawa? Usijivunie mahali unapoabudu. Hiyo tu haitoshi. Amen. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na umbali mrefu ambao ni wa Yesu Kristo. Lakini tulisema lengo la pili ni kujua njia au kujua namna ya kutufikisha. Tutafikaje sasa kwenye hicho kiwango cha maisha? Namna gani tutafika? Tukasema hivi, njia rahisi za kufanikiwa kama yule ambaye anakuvutia wewe. Yaani ukiona mtu amefanikiwa na wewe uko inspired na yeye, njia rahisi ya kufanikiwa kama alivyofanikiwa ni kujua kanuni alizotumia zikamfanya afanikiwe. Ukizijua na wewe ukaanza kuzitumia utafanikiwa, si ndivyo? Kwa hiyo tukasema sisi role model wetu ni Yesu. Kwa hiyo tunatakiwa tujue siri nyuma ya maisha ya Yesu. Tukizijua hizo siri na tukaanza kuzitumia na tukaanza kuziishi, tutakuwa kama yeye, si ndivyo? Lakini unapofanya hayo usisahau kwamba Yesu aliishi duniani kama mwanadamu. Ndio maana alijaribiwa, ndio maana alikuwa anatakiwa kufunga na kuomba, ndio maana kuna wakati alisikia kuchoka akalala usingizi, kuna wakati kuna vitu alisema mimi sivijui, si ndivyo? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amevaa ubinadamu, alikuwa katika hali ya ubinadamu. Kwa hiyo isikutishe kwamba unakutana na Waislamu wanaposema Yesu ni, unasemaje Yesu ni Mungu? Mbona hapa alisema hawezi? Mungu gani ambaye hawezi? Naambia hiyo isikupe shida. Yesu alikuwa duniani kama mwanadamu, ila ni Mungu. Kwa hiyo usimwangalie Yesu akiwa duniani kama Mungu, mwangalie Yesu akiwa duniani kama mwanadamu, lakini yeye ni Mungu, kwa sababu hapo mwanzo kulikuwa, kabla hajaja duniani alikuwa Mungu, na sasa ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo isikupe shida. Utakutana na maswali ya kijinga hivyo na unaanza kujikoroga. Ila kweli inawezekana Yesu sio Mungu eh? Kama ni Mungu sasa mbona hapa alisema hata mwana haijui ila Mungu? Inawezekana kweli sio Mungu. Alikuwa duniani katika hali ya kibinadamu. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Amen. Mungu aliye hai kubariki. Kwa hiyo kuokoka sio tu kwenda kusali kwenye kanisa fulani. Kuna cha ziada, kuna umbali ambao mimi na wewe tunatakiwa kuufikia. Tunatakiwa kuufikia. So tukaanza kuzitazama sifa za Yesu, tabia za Yesu. Si ndivyo? Tukaanza kuzitazama tabia za Yesu. Ya kwanza tulisema Yesu aliishi maisha ya kusudi, yani aliishi kwa kulifuata kusudi. Na hilo ndio lilimpa nidhamu ya yeye namna gani aishi, nini akatae na nini akifanye. Kusudi. Kwa hiyo tukasema mimi na wewe tutakiwa tujifunze kutembea katika kusudi. Na tukaona baadhi ya maeneo ya muhimu Kweli kuhusu kusudi, lakini pia ni namna gani ambavyo unaweza ukalipata kusudi lako, tulijifunza, si ndivyo? Ni namna gani ambavyo unaweza ukalipata kusudi lako, kwa sababu anayetoa kusudi ni mtengenezaji wa bidhaa. Yaani anayefikiria makusudi ni anayetengeneza bidhaa. Kwa hiyo anayetengeneza bidhaa ndio aliye na makusudi. Mungu ndiye aliyetuumba. Mungu ndiye ana makusudi mimi kwako duniani. Kwa hiyo source ya makusudi yako ni Mungu, si ndivyo? Tukasema jenga shauku. Ukishajenga shauku, nenda mbele za Mungu, omba. Mungu anajibu. Sawa sawa. Lakini kuomba tulisema sio ile unasema nitaomba siku tatu Mungu atanijibu. Nikakwambia hivi, kwa Mungu tunaenda kama yeye mfalme, sisi ni watumwa. Yeye anafanya anapotaka, anaangalia moyo. Kwa hiyo swala la kusema nimefunga siku tatu, naomba Mungu anipe kusudi, alafu zimeisha siku tatu kimya. Kwa hiyo unasema inawezekana Mungu hataki kunipa. Sio hivyo. Sawa? Yafanye maombi kuwa kama maisha. Mungu anasema hivi, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni. Huyo ni Yesu anasema, ombeni nani mtapata, ombeni nani. Usiseme nimeshaomba. Hapana. Halijaja unapanga zingine tena. Mungu akishaona kikombe chako cha maombi kimefurika, jibu linakuja. Anakuelekeza kwamba mwanangu, nilitaka uje duniani, uje uwe mfanyabiashara mkubwa duniani, ili kusudi usupport kazi ya Mungu, uwasaidie watumishi wa Mungu wanavyohubiri Injili, wanavyoenda mitaa kwa mitaa kuhubiri Injili. Wewe toa pesa zako, kwa sababu nitakubariki kwa pesa zinazozidi kiwango. Tumeelewana eh? Mwanangu, mimi nimekuita wewe uwe mwanasiasa ili umuingize Mungu kwenye siasa. Tuache siasa ya waongo waongo. Tukasema unapofikiria kusudi usifikirie kuhubiri. Sawa? Usifikirie kuhubiri peke yake au kuwa mtumishi wa madhabahuni peke yake. Mungu anataka watu kila mahali. Amen. Sasa kwa summary sijui tuishie hapo au niendelee kusummarize eti? Niendelee kusummarize kidogo alafu tupate kitu kipya. Aya. Sawa. Kwa hiyo tuliziangalia siri. Siri ya kwanza tuliona ni kuishi katika kusudi. Lakini siri ya pili ambayo tulianza kuiangalia jana ni kuishi maisha matakatifu. Yesu aliishi maisha safi. Yeye alikuwa hana ila wala waa. Alikuwa hana ila wala alikuwa hana ila wala waa. Aliishi maisha safi. Maisha safi. Na aliishi maisha safi kama wanadamu. Yeye alikuwa ni kuhani mkuu ambaye amsa hakuna kuhani asiyechukuliana na sisi. Ingawa alijaribiwa lakini hakutenda dhambi. Kwa hiyo na mimi natakiwa tukijaribiwa tusitende dhambi. Omba nguvu ya Mungu kushinda uharibifu wote. Sawa sawa? Omba nguvu ya Mungu kushinda uharibifu wote. Kushinda uharibifu wote. Sawa sawa? Ukizichukua hizo kanuni ambazo tutaendelea kuziangalia, ukizichukua na kuziweka katika kazi, lazima uone matokeo. Yaani huwezi kuwa chini ya mvua, yaani uende kwenye mvua alafu silowane. Haiwezekani, si ndivyo? Ndio hivyo, yani ukichukua hizi kanuni na ukaanza kuzifanyia kazi, haiwezekani ukabaki kama ulivyokuwa. Haiwezekani. Lazima tu zitakutoa kwenye kiwango kimoja na kukupeleka kwenye kiwango kingine. Zitakuwa zinakubadilisha siku kwa siku. Ni bidii yako. Kuna mwingine atakuwa anabadilika kwa spidi kubwa, kuna mwingine ya katikati, kuna mwingine atakuwa anachechemea. Ila ili mradi tu kuna kitu unakifanya, mabadiliko utakuwa unayaona. Sawa? Ila tofauti ni kwamba ukiwa una spidi ndogo utakuwa unachelewa kuona mabadiliko, na usipokaa sawa shetani anaweza kukatisha tamaa, akakuona ukajiona kama hamna chochote kinachoendelea, lakini kumbe kuna kitu kinaendelea. Sawa? Kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu kinaendelea. Tutafanya mambo makubwa kwenye hii dunia katika jina la Yesu. Tutafanya mambo makubwa kwenye hii dunia katika jina la Yesu. Yaani haijalishi shetani amepanga nini, tutafanya mambo makubwa. Mungu ametuita kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu ametuita kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo kanuni ya utakatifu. Tuliona Yesu alifanya vile kwa sababu Mungu alikuwa ndani yake, alikuwa ndani yake, alikuwa ndani yake. Ndio maana anasema mimi ni ndani ya Baba, Baba yuko ndani yangu. Kwenye Matendo 10:38 anasema kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Habari za Yesu wa Nazareti. Mungu alikuwa pamoja naye, akaenda akizunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote waliokuwa waweza, waliokuwa wameonewa na Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu hakai pachafu. Sawa? Mungu hakai pachafu. Pachafu. Na wakati tunaendelea jana tulianza kuangalia aina za maisha. Tukasema Mkristo, yani Mkristo wa kawaida, Mkristo wa kawaida hasumbuliwi sana na dhambi za public. Yaani ukiona anasumbuliwa sana na dhambi za public, Huyu ameshaikana imani jumla jumla, si ndio maana yake? Lakini kuna aina ya dhambi ambazo zinawasumbua wa Kristo, watu ambao wamesema wameokoka. Kuna aina za dhambi. Na ili kuzijua hizo pia tukasema ni vizuri ukajua aina ya maisha ambayo mtu anayo. Hiyo aina ya maisha unaweza wewe ukajilocate kwamba niko katika aina gani ya maisha, na niombe Mungu neema ya kukaa kwenye aina fulani ya maisha ambayo ni nzuri, si ndio maana yake? Maisha yangu yawe safi kwenye aina ipi ya maisha? Jana tuliangalia aina ya kwanza ya maisha. Aina ya kwanza ya maisha ni maisha ya mbele za watu. Maisha ya mbele za watu. Na tukaona sifa za haya maisha kwamba ni maisha ambayo yamejaa maigizo. Watu wanaigiza. Ni maisha ambayo watu wanataka waonekane mbele za watu kuwa ni wema. Ni aina ya maisha ambayo mtu anafanya ili asifiwe, si ndio maana yake? Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anaimba kwaya vizuri kabisa, lakini kuna vitu anavifanya, ila akiwa mbele za watu anajitahidi kuigiza, anaonekana ni mtu ana nidhamu, ni mtu ambaye hana kiburi, ni mtu ambaye hana hasira, si ndio maana yake? Mbele za watu. Yesu alisema msifanye wema wenu machoni pa watu ili muonekane na wao, au ili msifiwe na wao, msifanye hivyo, si ndivyo? Kwa hiyo kumbe kuna aina ya maisha ambayo mtu anaweza kaishi ili asifiwe na watu, ili aonekane mbele za watu, ili aonekane mbele za watu. Kwa hiyo tuliona aina ya kwanza ni maisha mbele ya watu. Naomba niendelee sasa leo na aina ya pili ya maisha. Aina ya pili ya maisha. Aina ya pili ya maisha. Aina ya pili ya maisha ni maisha binafsi. Private life. Aina ya pili ni maisha binafsi. Aina ya pili ya maisha ambayo mimi na wewe tunaishi, ama au aina ya maisha inayoendelea duniani. Yaani tukitazama katika scope, katika mtazamo wa maisha kwa ujumla, kuna aina ya pili ya maisha ambayo ni private life. Sawa? Sasa haya ni maisha ambayo ni nje ya majukwaa sasa. Yaani umetoka kwenye majukwaa ambako ulikuwa unataka uonekane na watu, umebaki na kundi dogo la watu wanaokufahamu vizuri. Anaweza kawa ni rafiki yako, sawa? Hapa sasa maana uwe umati wanaokutazama umepungua. Lengo tunaangalia how do you behave katika aina hizo za maisha. Tumeelewana? Una behave vipi ukiwa kwenye hizo aina za maisha? Tumeona maisha ukiwa mbele za watu, kwa mfano upo kanisani, upo ndo praise leader, unaongoza praise, ndo kiongozi mwenyewe wa maombi ndo unaongoza, uko kwenye kundi lenu la vijana ndo wewe mwenyekiti wa vijana au ndo mwenyekiti wa chama, uko mbele za wale watu unaoongoza. Haya ni maisha ya mbele za watu, sawa? Sasa umetoka kwenye hilo eneo, umekuja kwenye private life, maisha ya binafsi. Hapo ndo unabaki na watu wachache wanaokufahamu vizuri, watu wachache ambao wewe na wewe unawaamini, watu wachache ambao anaweza kaa ni rafiki yako. Kama ni kwenye ndoa anaweza kaa ni mume wako au mke wako, si ndivyo? Au anaweza kaa watoto, watu ambao unakuwa nao muda mwingi. Unajua kwenye maigizo huwa hayachukui muda mrefu, si unajua? Kwenye public life sio muda wote unakuwa kuhubiri, si ndivyo? Sio muda wote unakuwa kuimbisha kwaya, hapana, ni muda mchache. Kwa hiyo ule ndo naita public. Lakini this time umetoka uko na kundi dogo la watu ambao unakuwa nao muda mwingi, rafiki yako kipenzi ambaye unamwamini, shosti, mshikaji unayemwamini, unaishi aina gani ya maisha ukiwa na hao watu? Sijui kama unanielewa. Ni nini hiyo private life? Kwa hiyo haya ni maisha nje ya majukwaa. Rafiki yako ndo anaweza akawa anajua kwamba huyu jamaa akikasirika huwa anakuwa, si ndivyo? Huyu jamaa ana nini kinaendelea kwenye maisha yake? Rafiki yako ndo anajua kwenye private, kwenye maisha binafsi. Mtu wako wa karibu ndo anajua kinachoendelea kwenye maisha yako. Sawa sawa? Kwa hiyo tunatakiwa kuyaangalia maisha kwenye maeneo hayo yote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wanaokujua ni wachache, wanakuwa wamepungua. Kama una dada wa kazi nyumbani, dada wa kazi ndio anajua mzee akirudi yani wanapiga mama. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kanisani ni mzee wa kanisa na watu wanakuheshimu, ila nyumbani dada wa kazi anajua vile unavyokoroma, unavyofoka pasipo sababu. Tunazungumzia kuishi maisha matakatifu, maisha safi. Bwana Yesu apewe sifa. Mkristo hawezi kutenda dhambi mbalimbali huko, yani anafanya fanya tu dhambi kizembezembe.
Kuna aina zake za dhambi, na ndio hizo tunataka Mungu azitibu katika jina la Yesu, ili kusudi twende umbali mrefu tunaotaka kwenda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Aina hizo za dhambi tunataka tuzitibu. Kwenye haya maisha sasa, ambayo ni maisha binafsi, private life, usanii na maigizo huwa vinapungua. Kwenye maisha haya usanii na maigizo vinafanyaje? Vinapungua. Somehow unaanza kuonesha uhalisia. Somehow unaanza kuonesha uhalisia. Maigizo yanapungua na usanii. Tulisema kwenye public life usanii ni mwingi. Yaani mtu anaishi ambayo maisha sio ya kwake, sio halisi. Anaazima ndo anakuja kuyaonesha mbele za watu. Lakini kwenye private kundi la watu limepungua. Wamebaki marafiki zako, wamebaki mashosti, wamebaki dada wa kazi na kaka wa kazi sijui. Amebaki sekretari wako ofisini. Yeye ndo anajua vile wewe unahandle wageni wakija ofisini kwako. Anajua vile ambavyo unapokea rushwa. Anajua vile ambavyo unachengesha mikataba yani. Sawa sawa eh? Yani hapo usanii kidogo umeanza kupungua. Kwamba huyu jamaa pesa ikipita mbele yake huwa ana behave vipi? Pesa ikipita mbele yake, how do he or she behave? Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Ehe. Kwa hiyo watu wa karibu ndio wanaanza kujua mapungufu. Kwa hiyo ukiona hadi watu wa karibu hawaoni mapungufu, unaanza kufaulu mtihani kidogo kidogo. Tumeelewana? Mbele za watu unaonekana vizuri. Kwenye private life unaonekana vizuri, unaanza kufaulu mtihani. Aina ya tatu ya maisha ambayo hiyo ndio nataka tuichimbe kidogo. Maisha ya sirini. Aina ya tatu ya maisha, maisha ya sirini. Tuliona kwenye ile Waefeso ni ngapi? Ilikuwa ni 5, ambao anasema yanayotendeka kwa siri. Waefeso 5:12. Yanayotendeka kwa siri, yanayotendeka kwa siri ni aibu. Yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu, hata kuyanena ni aibu, yanayotendeka kwa siri. Kwa hiyo kwenye siri kule ndo aina ambayo ni halisi ya maisha ya mtu. Sawa eh? Sirini ndo aina halisi ya maisha ya mtu. Haya ndio maisha ambayo hata mtu wa karibu hayajui. Hadi rafiki yako wakati mwingine hayajui. Unayajua wewe tu. Anayajua Mungu na anayajua shetani. Ndio siri iliyopo. Kama ulikuwa unajua unayajua peke yako, sasa leo nakuongezea wanayoyajua. Tumeelewana? Aina ya tatu ni maisha ya sirini ambayo shosti wako hayajui. Wakati mwingine hadi mke wako hayajui, wakati mwingine hadi mume wako hayajui, wakati mwingine hadi mtoto wako. Si mnajua wakati mwingine unaweza kukuta ni mke wa mtu ameolewa lakini anatoka na mume mwingine, mume wake hajui. Si ndio maana? Kwa hiyo hayo ni maisha ambayo hadi mume wake anaishi naye ndani hayajui. Secret life, maisha ya siri. Anayejua haya maisha ni wewe binafsi. Yaani wewe ndio unayajua. Lakini sio wewe tu. Leo nataka nikuongezee, kama ulijua ni wewe tu, kuna Mungu anayajua. Sawa eh? Na kuna shetani anayajua. Kwa hiyo ni wewe, Mungu na shetani. Sawa? Hapa naongelea unayowaza ukiwa peke yako. Yaani umebaki peke yako, unawaza nini? Unayotenda ukiwa peke yako. Sawa eh? Unayosema ukiwa peke yako. Tunaelewana? Ukiwa peke yako unaishije? Yaani how do you behave ukiwa peke yako? Ndio hayo aina ya maisha tatu ambayo nataka uijue. Na ukiweza kuitibu hiyo, we big up. Sawa? Yaani ukiona uko peke yako, unajiassess, unaona you are very fine, uko vizuri kabisa. Safi. Keep it up. Mwambie Mungu nipe kusonga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kama unaona ukiwa peke yako unayoyatazama, yani ndio umebaki wewe na simu yako peke yako, kipaumbele chako ni nini? Amen. Uko na TV yako, kipaumbele chako ni nini? Ukiona unaangalia kitu ambacho ukisikia mtu anakuja unabadilisha channel, my friend, uko hatarini. Sawa sawa eh?
Ukiona unaangalia video nini YouTube kupitia simu yako au kifaa chochote kile ambacho kinaweza kufanya kukusaidia kuona, huwezi kutazama na Yesu akiwa mbele yako. Huwezi kutazama na mchungaji wako. Tunazungumzia maisha ya rohoni, kwa hiyo tunajua baba wa kiroho ndio huyo mchungaji wako. Sawa eh? Unajua huyo mchungaji wako au baba yako wa kiroho niseme. Huwezi kuangalia naye ukasema baba hebu angalia hii. Ukiona huwezi na wewe ndio unapenda kuangalia, you are in danger. Uko hatarini. Sawa sawa eh? Kwa tunapozungumzia maisha matakatifu, it is not in a general scope kwamba watu wanatakiwa kuishi maisha. Usiishi maisha matakatifu kwa kuigiza. Yaani uonekane mbele za watu, watu wasema yes, you are fine, uko vizuri. Wewe binafsi ukiwa peke yako unaweza ukasema niko vizuri. Na nielewa ninachosema eh? Wewe binafsi ukiwa, tunasema hivi, tunataka kwenda mbali, si ndivyo? Tumeitwa kufanana na Yesu. Tunaziangalia siri ambazo Yesu zilimfanya awe vizuri na afanye mambo makubwa yenye matokeo, na sisi tunataka kuishi hivyo hivyo. Tukasema njia rahisi ya kujua au njia rahisi ya kufika mahali ambako mtu anayekuvutia amefika ni kuzijua siri na kuzifuata siri. Na moja kati ya siri ambayo tunazungumzia leo ambayo Yesu alimfanya afike mbali ni maisha safi, maisha matakatifu. Kwa nikisema tu maisha matakatifu, mtu unaweza ukajifariji kwamba mbona hawajawahi kuniona na zini, mbona hawajawahi kuniona naiba, mbona hawajawahi kuniona, hawajawahi kuniona. Ndio hicho unachojifariji. Sio swala la hawajawahi kuniona, swala la wewe unajionaje. Tumeelewana eh? Sawa sawa. Sio swala la hawajawahi. Kwa hiyo unajifariji kwamba hawajawahi kuniona bwana. Yuko Mungu ambaye amewahi kukuona na yuko shetani ambaye amewahi kukuona. Amen. Yuko Mungu ambaye amewahi kukuona na yuko shetani ambaye amewahi kufanyaje? Kukuona. Sasa mambo ya muhimu kujua kuhusu maisha ya sirini. Mambo ya muhimu kujua kuhusu maisha ya sirini. Ni muhimu ukajua haya, yatakuongezea nidhamu. Ni muhimu ukayajua, yatakuongezea nidhamu. Mambo ya muhimu kujua kuhusu maisha ya sirini. Moja, maisha ya sirini. Moja, ndiyo maisha ambayo Mungu atatumia kukuhukumu siku ya mwisho. Ndio maisha ambayo Mungu atatumia kukuhukumu siku ya mwisho. Mambo ya muhimu kujua kuhusu maisha ya sirini. Ndio maisha ambayo Mungu atatumia kukuhukumu siku ya mwisho. Tumesema maisha yale ambayo ukibaki peke yako unawaza nini? Kuna watu wengine akibaki peke yake anamwaza boyfriend wake, yani hivyo, yani anawaza vitu vya ajabu ajabu, anawaza takataka, anawaza uchafu. Ndio aina ya maisha anayowaza. Akibaki na simu yake peke yake, chatting anazofanya ni hatari, yani ni shida, yani say. Upone katika jina la Yesu na inisikia. Nasema upone katika jina la Yesu. Amen. Tunatakiwa twende mbali wanangu, sawa eh? Tunatakiwa twende mbali. Dunia inasubiri kudhihirishwa kwa wana wa Mungu ambao ni mimi na wewe. Tutakapodhihirishwa na kukaa katika uhalisia wetu, dunia itafurahi, hadi wadudu watafurahi, kwa sababu tutamshusha Mungu, na Mungu akiweko mahali amani inatawala. Sasa hivi mambo ni mabaya kwa sababu anayetawala sio Mungu. Wana ufalme wa giza ndio wanaotawala. Mtaani wanatawala wachawi, waganga wa kienyeji. Tunatakiwa tufanye displacement, tuwaondoe hao, sawa eh? Tunatakiwa tufanyaje? Tuwaondoe hao na Mungu ndo atawale. Akitawala Mungu ndo utakuta restoration. Watu watafanikiwa hadi katika uchumi, watu watafanikiwa hadi ardhi itarudisha hali yake ya rutuba. Amen. Hadi hali ya hewa, tunasema mabadiliko ya tabia nchi, tutatumia njia zote bila Mungu kushushwa na Mungu kutawala hilo eneo, bado tutakutana na changamoto. Shetani yeye anasema mwivi haji ila haribu na ila aibe, kuchinja na kufanyaje na kuharibu. Hiyo ndio assignment ya shetani. Kwa hiyo mahali popote ambako shetani anatawala, uharibifu haukosekani. Sawa eh? Uharibifu haufanyaje? Haukosekani. Hadi hali ya hewa itaharibiwa tu. Hadi ardhi ile iliko nazaa matunda na nini, mtakuja na njia za kisayansi kwamba yani najua bwana ndio hivyo, kuna sijui nini hivyo kikilimo kwamba ardhi zimepoteza rutuba nini nini. Ni kazi ya shetani. Sawa? Ukishakuwa na hiyo mentality utafanya kazi ya kumdisplace shetani kila unakokuweko. Kila unakokuweko Mungu anatakiwa atawale. Yaani mahali ambapo Mungu anatawala, mahali ambapo walikuwa hawajengagi nyumba nzuri, wataanza kujenga nyumba nzuri.
Ni mfalme wa anga ndio aliyekamata hilo anga kwamba hawa watakuwa maskini. Sawa? Eneo hili watu watakuwa na sifa hii, ni shetani anayetawala. Akiingia Mungu pale anageuza kila kitu. Na mimi na wewe ndio wa kumpeleka Mungu. Tutampelekaje Mungu tukiwa vitoto vitoto kwenye ufalme? Hatuwezi. Sawa? Hatuwezi kumpeleka Mungu kwenye maeneo yetu tukiwa vitoto. Sasa tunajifunza tuwe kama Yesu. Mahali popote alipo Yesu pita Yesu, yani mambo yalikuwa yanabadilika. Kila alipopita Yesu mambo yalikuwa ndio inavyotakiwa mimi na wewe, kila mahali tunapopita mambo yafanyaje? Yabadilike. Kwa hiyo chukua hizi siri ziishi. Ndio aina ya maisha ambayo Mungu atatumia kwa kukuhukumu au kunihukumu siku ya mwisho. Kwa hiyo ile kujifariji kwamba niko kanisani na mchungaji akisimama akasema tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, kila mtu anasema amen, amen, tunajua tunaenda mbinguni. Sio hivyo. Maisha yako ya asili ndio atakao kufanya uende mbinguni au usiende mbinguni. Mnanielewa ninachosema? Maisha yako ya asili sio kundi kwamba tupo kwenye kanisa la waliookoka na nguvu za Mungu zipo, watu wanapona magonjwa, mapepo yanatoka, sijui nini. Sio hivyo. Wewe binafsi, safari ya mbinguni ya mtu, sio ya kundi la kanisa. Amen. Wataenda wachache afu wengi watabaki. Maisha ya asilini, yale asilini yale, wewe unayajua. Kwa ndo aina ya maisha. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 14. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 14. Mhubiri 12 mstari wa 14. Biblia inasemaje? Mungu ataleta hukumuni kila neno au tendo la siri. Fungua haraka haraka basi. 12:14.
Mhubiri 12:14. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Umeelewa? Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila neno la siri. Kila kazi na kila neno la siri. Kwa hiyo usijifariji kwamba mbona mchungaji wangu mimi alikuwa ananiona niko vizuri, alikuwa ananipa hadi madhabahu kwamba hubiri kwa sababu ananiamini. Sio hivyo. Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila neno la siri. Ulipokuwa umebaki peke yako, binti wa kike. Kumbe hamna binti wa kiume. Binti, ulipokuwa umebaki peke yako. Ulipokuwa umebaki peke yako binti, ulikuwa unawaza nini? Ukishika simu yako unachati nini? Samahani, naongea vitu ambavyo ni kama vina kukosesha raha moyoni, lakini ndio tunataka kwenda mbali. Si ndivyo? Tunataka twende mbali, yani tunataka tumlete Yesu akiwa halisi duniani. Hiki ndio ambacho kitakusaidia. Nimebaki peke yangu, natazama nini? Yaani umeachiwa simu yako, una access ya internet, unaweza ukasurf site yoyote ile unayoweza kusurf, ukaangalia chochote kile unachoweza kuangalia. Kipaumbele chako unaangalia nini? Na nini kinakufurahisha? Mungu ataleta hukumuni kila tendo na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya, likiwa jema au likiwa. Kwa hiyo Mungu ni mwema, anatufundisha ili tupate faida. Si ni kweli eti? Anatufundisha ili tupate faida, anatuongoza katika njia inayotupasa kuiendea. Ndio hivi sasa, anatuongoza katika njia inayotupasa. Yesu aliishi maisha safi. Mimi na wewe tunatakiwa kuishi maisha safi. Maisha safi sio maisha safi mbele za watu. Maisha safi ni maisha safi mbele zako, mbele za Mungu na mbele za Shetani. Amen. Amen. So unaweza kuwadanganya watu. Yaani mimi unaweza kunidanganya asilimia zote, unaweza kunidanganya. Lakini huwezi kudanganya moyo wako. Huwezi kumdanganya Mungu na huwezi kumdanganya Shetani. Unaweza kumdanganya mtu, huwezi kudanganya moyo wako. Yaani wewe ndio unajua, yani in reality, deep inside, in and out, unajua maisha yako, unajua maisha yako. Kama unahitaji kwenda mbali, unatakiwa kutengeneza maisha yako yakae sawa. Amen. Unatakiwa kutengeneza maisha yako yakae sawa. Na ukifanya hivyo, umewini, umeukata. Sawa sawa. Umeukata. Kwa hiyo chunga sana unayofanya sirini. Amen. Wakati mwingine mambo ya sirini ndio yametufanya Hadi tuone uzito kufanya mambo ya kimungu. Yaani unapozungumza maombi mtu anaona kama ni kazi nzito, kwa sababu sirini ana mzigo mzito ambao unasema wewe unaendaje kwenye maombi bwana? Unaendaje kwenye maombi? Unaendaje kwenye ibada? Unaendaje kwenye neno? Mzigo mzito sirini. Lakini tukikuwa na nje, si binti wa watu ni yuko vizuri, yani anavaa vizuri, unapoongea na watu unanyenyekea, tunakuona uko vizuri kaka wa watu, yani ukisimama hata kuzungumza na watu unaongea vizuri, yani uko vizuri. Lakini sirini wewe ndio unaojua ugonjwa ulionao. Kwa hiyo chunga sana maisha unayoyaishi kule ndani. Sawa sawa, eh? Anza kuyatibu hayo. Yaani ukiyatibu maisha ya sirini, umetibu maisha yote, umetibu private life, umetibu public life. Ukiyatibu ya sirini, anzia kutibu ya sirini. Yaani fanya mazoezi ya maisha yako wewe binafsi ukiwa peke yako. Sio ya kutaka kuonekana kwa watu kwanza. Ya mimi yani nikibaki peke yangu. Ukiona nawaza vibaya unaambia Mungu nisaidie. Haya mawazo mimi siyataki. Katika jina la Yesu mawazo toka, hayo mawazo toka. Umeshindwa unaomba msaada. Sababu wakati mwingine unakuta pepo lilo kukamata limekuzidi nguvu, linahitaji msaada, nguvu zaidi. Kwa hiyo ukiwa wazi sema mimi hapa yani kwa kweli kabisa mimi pornography jamani, yani pornography mimi inanisumbua kabisa, au masturbation. Yani mimi ni mgonjwa wa masturbation, kila nikijitahidi kuacha siwezi, kila nikijitahidi kuacha siwezi. Hayo ni maisha asili ambayo hata rafiki yako wakati mwingine hajui. Si ni kweli? Si ni kweli? Lakini ndio hayo maisha ambayo Mungu ataleta hukumuni. Kwa hiyo ukijikaza maana yake unafuga ugonjwa. Unafuga ugonjwa. Ukifuga ugonjwa mauti lazima ikunyemelee. Sawa sawa? Ukifuga mauti lazima, ukifuga ugonjwa mauti lazima ikunyemelee. Kwa hiyo jambo la kwanza la muhimu kujua kuhusu maisha ya asili ni kwamba Mungu atayatumia hayo maisha kukuhukumu au kunihukumu siku ya mwisho. Jambo la pili, Mungu anaangalia unayofanya sirini ili akupandishe au akushushe. Mungu anaangalia unayofanya sirini ili akupandishe au akushushe, ili afanye promotion kwenye maisha yako kwamba mwanangu, nimeona bidii yako sirini ya kuutunza utakatifu, nimeona kiu yako ya kutaka kushinda dhambi ukiwa sirini. Sogea ngazi, unakuta umeingia kwenye ngazi nyingine ya maisha ambayo unaona manifestation yake ni tofauti na ilivyokuwa. Ndio kazi ya Mungu. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuchunga maisha ya sirini, kadri unavyozidi kuwekeza maisha kwenye maisha yale ya sirini yale, unajitahidi kukua mwema, unajitahidi usionekane na hatia mbele za Mungu. Kwa sababu maisha mengine ya public na private ni kwa ajili ya kuonekana mbele za watu. Si ndivyo? Lakini maisha ya sirini ni kwa ajili ya kuonekana kwa Mungu. Anapokuona unatunza utakatifu, anapokuona unakazana kwenye maombi, unakazana kufunga bila kumwambia yeyote, bila kujitangaza kwamba mimi wanafunga mimi. Sio kwa lengo hilo. Unafanya wewe kama wewe. Mungu anaona kabisa bidii yako nimeiona. Kwa hicho kiwango ulichofikia sasa hivi, ngoja nikupandishe level nyingine. Na pale akikuona umekazana, anazidi kukupandisha. Ndio promotion inayofanyika. Baadaye unakuta una kiwango ambacho ulikuwa nacho mwanzo, this time unacho. Umeendelea, unapanda ngazi nyingine. Ndo aina ya maisha tunayotakiwa kuishi mpaka tutafika kimo cha Kristo. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote. Kwa hiyo tunakuaje? Ndio tunza maisha ya sirini. Mungu anatumia hayo ili akufanyie promotion. Akiona umezembea, unajua maisha ya sirini ndio anaamua upandishwe, ushushwe au ubaki pale pale. Sasa tumeelewana? Yanaamua upandishwe, ushushwe au ubaki pale pale. Kwa hiyo Mungu anatumia maisha ya sirini ili akupandishe, akufanyie promotion au akushushe. Mathayo 6:4 anasema baba yenu aonaye sirini atawajazi, atakujazi, atakupa tuzo. He will reward you. Baba yako aonaye sirini. Aonaye wapi? Aonaye wapi? Kwa hiyo kumbe baba anaona sirini eti. Kwa hiyo kama nilijua ninafanya ujinga afu hamna naye niona, mbona mchungaji wangu anioni, nimejikomboa. Baba yako aonaye sirini, si ndivyo? Baba yako aonaye, soma.
Mathayo 6 mstari wa 4. Mathayo 6 mstari wa 4. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Baba yako aonaye sirini hata. Sasa tunapozungumzia sadaka watu wanajua ni pesa tu, sijui kwenda kupeleka sadaka pesa. Sio hivyo tu. Kuna vitu vingine ambavyo ni sacrifice mbele za Mungu. Yaani kwa mfano wewe kila siku unaamka saa 8 mpaka saa 9 unaomba, au saa 8 mpaka saa 10 unaomba. Na hakuna anayejua. Hiyo ni sadaka mbele za Mungu. Tumeelewana?
Hiyo ni sadaka mbele za. Kwa hiyo Mungu anayeona huko sirini huko atafanyaje? Atakujazi. Anaposema atakujazi kwenye Kiingereza, he will reward you, atakupa tuzo, atakupromote. Sawa sawa eh? Kwa hiyo Mungu anaangalia sirini mwako, anaangalia unayowaza ukiwa peke yako, anaangalia unayotenda ukiwa peke yako, anaangalia unachati nini, yani unasema nini juu ya mtu mwingine. Halafu ndo akupe tuzo, akujazi. Akujazi. Kwa hiyo tuanze kutubu eti tuanze kubadilika kutoka kwenye aina mbaya mbaya za maisha sirini. Ili ndio utakatifu wenyewe sasa. Utakatifu sio kuonekana kwa watu. Jambo la tatu la muhimu kuzingatia. Jambo la tatu. Shetani atakuogopa na mapepo watakuheshimu au watakushambulia. Shetani atakuogopa na mapepo watakuheshimu au watakushambulia, watakuzuia na kuyaharibu maisha yako kutegemeana na maisha yako ya sirini. Shetani atakuogopa na mapepo watakuheshimu au watakushambulia, watakuzuia na kuyaharibu maisha yako kutegemeana na maisha yako ya sirini. Kutegemeana na nini? Na maisha yako ya sirini. Shetani atakuogopa, mapepo watakuheshimu au watakushambulia, watakuzuia na kuyaharibu maisha yako kutegemeana na maisha yako ya sirini. Kama unayowaza na kuyatenda sirini, anafungua mlango kwa shetani. Manake atakushambulia. Sawa eh? Tumeelewana eh? Kama unayowaza, unayoyatenda, unayoyasema ukiwa sirini, yanafanya shetani awe na uhuru na wewe kwamba hii ni mali yetu. Mbona anachowaza, anachomiliki kwenye ufahamu wake ni cha kwetu. Manake unafungua mlango. Sawa sawa eh? Shetani na mapepo yake na majeshi yake yote yatafanya makao kwako kuleta uharibifu. Kuleta uharibifu, kuleta uharibifu. Kama unayosikiliza na kuyatazama, yani unayosikiliza na kuyatazama sirini, huwezi kuyatazama na mtu ambaye unaona kabisa ni wa heshima, ambaye wewe unataka uonekane kwamba ni mwema kwake, huwezi kutazama naye. Maana unatakiwa kubadilika ete. Unatakiwa ndio maana yake. Hicho ndio kile kipimo kwamba kwenye kila anachotazama kwamba hivi ningekuwa namuona Yesu physically sasa hivi hapa physically, na akaja akanikuta natazama hivi, ningejisikia vizuri au ningejisikia vibaya? Kama unajisikia vizuri, it is okay. Sawa eh? Kama utajisikia vibaya, maana yake hicho sio kitu kizuri, but acha. Ukishaanza kuwa na hiyo nidhamu, maana yake unaelekea sasa uelekeo ambao ni mzuri. Sawa sawa eh? Kuna mtu mwingine anaweza kaa na chat na boyfriend wake au girlfriend wake, ana chat ujinga, sawa? Hiyo message ikipotea njia, yani kwa mfano ikaenda kwa mtu wa heshima ambaye yeye hakutaka aonekane kabisa, yani anafanyaga hayo mambo. Maana utatamani hadi ardhi ipasuke, si ni kweli? Ulikuwa na chat umeandika ule ujinga ule wa mwisho ule, ndo message imepotea imeenda kwa mchungaji. Mbona shangaa Osborne? Ndio hivyo yani. Ulikuwa yani ule ujinga wa mwisho ule unao chat ule, message pap, baada ya kwenda kule ulikokuwa umeenda imepotea, yani imeenda kwa mchungaji wako. Utajisikiaje? Yaani utatamani kama ardhi ipasuke hivi ikuzike. Unaanza kuwaza sasa hivi nitajielezaje? Sasa ukiona una hivyo, kabla hujaandika kitu na unajaribu kupima, unaua ukweli kwamba hivi message ikipotea njia itaniletea shida. Ukiona itakuletea shida, maana yake ni kibaya, acha. Tumeelewana eh? Sawa mwanangu Abigail. Ukiona itakuletea shida, hiyo ni mbaya, acha. Acha. Na ukianza kuwa na hiyo nidhamu, tayari kuna mahali unaenda. Tayari kuna tusifarijiane kwamba tutafanya mambo makubwa. Amen. Amen. Tuwe tunaambiana makavu eti. Tunapeana makavu ili kusudi tufike tunakotaka kufika bila ujanja ujanja. Niliwaambia jana, acheni ujanja. Acha ujanja ujanja. Tuache ujanja ujanja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ya silini yale ya silini yale. Sawa sawa eh? Ukiona unasikiliza kitu ambacho Wakati mwingine unajua kuna vitu vingine unasikiliza, yani hadi mimi tu nikitokea unaanza kuona aibu. Sasa hadi mimi eti nikitokea unaanza kuona aibu. Wewe unapataje ujasiri wa kusikiliza? Kwa hiyo na wewe unatakiwa uache, si ni kweli? Wacha. Itakuwa fresh. Itakuwa, ila ukiona hayo maisha umeshindwa kuyamudu, nisikufariji, hakuna unakoenda. Sawa? Na mbinguni hauendi. Kwa herufi kubwa mbinguni. Si tumesema Mungu ataleta hukumuni kila tendo na kila neno la sirini, likiwa baya au likiwa jema, atayaleta hukumuni, yani ndio atakayotumia kukuhukumu. Yeye ndiye aliyesema pasipo utakatifu hakuna, hayupo. Kwa hiyo ukiona sirini umeshindwa kuyamudu maisha, ni bora tu ukasema sasa jamani, mwenzenu na nahisi kama kusali kumenishinda, acha tu nikawe wa baridi jumla jumla. Si kwenye kitabu cha Ufunuo anasema hivi ya kwamba hauko baridi wala hauko moto. Heri ungekuwa baridi au bora uwe baridi kabisa, yani ijulikane kabisa mimi hamna biashara za kusalisali, tusidanganyane, hakupo kusali, kwa hivyo hakupo. Yani ni bora ili kusudi ule maisha unapoenda motoni uende kihalali kuliko kajibana bana, yani unafanya kama ni uzinzi umekukamata, unafanya kwa shida, yani kwa kujificha ficha, yani unajificha ficha. Si bora wewe fresh tu kama kahaba wale wa mabameli, ili ijulikane kwamba unakula raha za dunia, ili unapoenda motoni iwe unajua kasa ila duniani kweli nilikula raha, kama ndio raha yenyewe sasa, sawa eh? Kama ndio ni raha eti unasema duniani nilikula maisha ijulikane, kuliko unajibana unafanya kwa tabu, halafu na motoni unaenda vile vile kama ni bora tuamue kuwa moto eti, si ndivyo? Yani bila kutunza maisha asilini. Kama unaona anakushinda, omba msaada, omba msaada. Mwenyewe mimi siniwaambia nilikuwa nasumbuliwa na pornography mpaka masturbation zilikuwa zinanisumbua mimi huyu nikiwa kijana kijana. Sawa sawa? Sawa sawa? Ni roho zimekushikilia, yani hauzishindi kwa akili. Inahitajika nguvu. Ukiona umepambana mwenyewe umeshinda, umeshindwa, usijikaze. Kwani ni dhambi eti kusema jamani mwenzenu na changamoto inaomba msaada? Ni dhambi? Ndo namna ya kushinda sasa, ndo namna ya kushinda. Ile kusema basi bwana watanionaje, watanielewa vibaya, mimi ngoja niendelee kubaki hivi. Ndo unakufa hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo mbona naongea mambo magumu? Pole. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pole. Mmezoea kunisikia sasa tutatenda mambo makuu katika jina la Yesu. Si ndio hivyo? Leo imekuwa tofauti. Lakini ndio kanuni za kutenda, ndio tutatenda mambo makuu sasa. Mambo makubwa ndio tunatenda kivya. Tukitibu maisha haya, tukitibu haya. Kuta kaka watu mzuri, mdada watu mzuri, tukimwona kanisani iko vizuri. Lakini sasa, yani kama Mungu angeamua kufungulia maisha yake kama kwenye kaskrini hivi umuone, unaweza kuona aibu kafumba hadi macho. Ndio huyu. Tupone katika jina la Yesu. Tupone katika jina la Yesu. Kwa hiyo yale unayofanya siri ndio yanaamua sasa uonewe na shetani au usionewe na shetani. Kwenye Mhubiri 10 mstari wa 8 anasema anayebomoa boma nyoka atamuuma, anayebomoa boma. Kwa hiyo matendo vibaya vile vinaharibu ukuta, vinaharibu ulinzi wa kiungu. Maki shetani anakuwa na access, anakuwa na nafasi ya kufanya anachotaka kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama ndani kwenye maisha yako kumejaa mizaa mizaa, sasa hizi maofisini huko ndio kuna hatari yani. Unakuta ni mdada wa heshima tena ameokoka kabisa na ni kiongozi kanisani. Ofisini wanamuita baby na ni mke wa mtu anaitwa baby ofisini. Hiyo mizaa usikubali kufanya kwenye maisha yako, sawa? Tumeelewana? Msikubali kufanya baby na unaitika baby baby kazini. Hiyo mizaa itakupeleka pabaya. Na nyie hata wanafunzi unaitwa baby ndinako. Kuna kajamaa fulani kanakuita baby, naona furahia tu. Msikubali hiyo mizaa ya kijinga. Sawa? Msikubali hiyo mizaa ya kijinga. Mimi nataka wewe uwe bora kuliko mimi mara nyingi zaidi. Sawa sawa? Uwe bora kuliko mimi mara nyingi zaidi. Siyasemi haya kwa sababu eti na mimi nataka nionekane kwako. Nitakuwa mjinga. Sawa? Yaani siyazungumze haya ili nionekane mwema kwako. Naongea ninachokiishi. Tumeelewana? Naongea ninacho. Haya. Baadhi ya dhambi za sirini tuongee haraka haraka hizi chache ili kusudi na wewe jipime. Moja, kuchati upuuzi.
Hasa mizaha na vitu vya ngono, kuchati upuuzi, hasa mizaha na vitu vya ngono. Ndio vijana sasa hivi, yani chatting zao. Kama upo kwenye mahusiano na kajamaa au na kadada fulani hivi, utoke kwenye mahusiano katika jina la Yesu.
Amen.
Yaani kama upo kwenye mahusiano na kajamaa fulani hivi ambapo wewe unaongea, yani unajua baby nakupenda, yani ninavyokuona, utoke kwenye mahusiano haraka sana katika jina la Yesu. Kama unataka kwenda mbali, utoke kwenye mahusiano. Tunaelewana? Ukibaki shauri lako, ila Mungu amekwambia utoke. Sawa? Zaburi 1:1, heri mtu yule asiyekwenda hivyo. Zaburi 1:1. Wakorinto wa kwanza 15:33, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia. Wakorinto wa kwanza 15:33. Wakolosai 4:6, maneno yenu yote yawe na neema. Yaani unachoongea kiwe na neema. Waefeso 4:29.
Wakolosai ngapi?
Wakolosai 4:6. Waefeso 4:29. Neno lolote lisilofaa lisitoke kinywani, bali lililo jema la kumfaa mhitaji. Neno lolote lililo ovu, lililo baya lisitoke kinywani. Efeso 4:29. Mmeandika hiyo mistari yote? Jambo la pili au dhambi ya pili ambayo inawatesa wengi za sirini zile ni kuzini, zinaa na uasherati. Kuzini. Si unajua kuzini hamna anayekuona, hadi mchungaji wako hakuoni. Si ndivyo? Ndio maana wao mnaenda kujificha. Mnaenda kujificha mahali ambapo watu hawatawaona. Ibrania 13:4. Wazinzi na waasherati Mungu atawahukumia adhabu. Wazinzi na waasherati Mungu atawahukumia adhabu. Efeso 3, Efeso 5:3-6. Kuna mahali anasema uasherati usitajwe, usitajwe, usitajwe. Usitajwe. Yaani wanapozungumzia uasherati wewe kwenye hiyo list usiwemo kabisa. Shetani ameijaza dunia uharibifu. Sasa hivi tunaona kama kuwa na boyfriend, kuwa na girlfriend ni kitu cha kawaida tu. Kufanya zinaa kabla ya kuoa na kuolewa ni kitu cha kawaida tu. Kwenda nje ya ndoa na hivyo, yani ni kitu cha, yani hadi watu wanasema hauna mchepuko. Ah, unaishije? Yaani ni kitu cha kawaida. Cha kawaida kabisa. Ndio shetani anachokifanya. Lengo anataka watu wasiwe na nguvu ya kumfanya displacement kwenye maeneo yake ambayo yeye anatawala. Mimi nitasimama katika zamu yangu kwa neema ya Mungu iliyo juu yangu. Nitasimama kwa zamu yangu kuhakikisha kwamba kila mahali ninapokuwa shetani anakimbia. Amen. Iwe kwako katika jina la Yesu. Iwe kwako katika jina la Yesu. Mungu atusaidie tufanye, yani atujenge, atujenge, atukuze, atukuze, atukuze. Hali yako ulionayo sasa hivi sio wewe. Yaani wewe ndio yuko mbele kule anakukua. Anza kumuona wewe, halafu anza kufanya bidii za kukumfikia wewe anayekuja, ili kila unapokanyaga, yani unapokanyaga tu shetani afungashe vilago akimbia haraka sana. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani afungashe vilago akimbia haraka sana. Tutakuwa hivyo katika jina la Yesu. Na hizi ndio aina za maisha zitakazotupeleka huko. Sawa sawa eh? Jambo la tatu, kutazama vitu visivyofaa. Kutazama vitu visivyofaa. Movie, kuna movie fulani hivi. By the way, mimi si recommend sana. Kama kuna mtu hapa anataka kuishi viwango vya Yesu, movie sio kitu cha kuangalia. Sawa? Kwako wewe sio kitu cha kuangalia. Ila kwa mtu anayetaka kuwa kawaida it's okay. Sawa. Lakini kwako wewe ambaye unataka kwenda mbali, huo muda wa kuangalia movie unautoa wapi kwanza? Yaani huo muda yani una ugawaji. Mbona mimi naona kama kwangu mimi muda haunitoshi? Wewe una ugawaji mwenzangu, unapata hadi muda wa kuangalia movie. Tumesema kule tunakoenda ndo kunaamua. Muda umekimbia. Tunakoenda ndo inaamua nidhamu ya maisha. Sawa sawa eh? Nidhamu ya maisha tukayoishi. Kwa hiyo mimi najiona ninakwenda mbali. Kwa hiyo hata hivi ninavyofanya naona kama muda bado haunitoshi. Muda bado haunitoshi. Kwa hiyo tuseme huo tena ambao unitoshi tena nitoe niweke na movie. Yeah. So na kurecommend na wewe. Sawa? Kutazama vitu visivyofaa. Mathayo 6:22-23. Taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Mathayo 6:22-23. Jambo la nne na tumalizia hapa la mwisho, vinyongo na visasi na kutokusamehe. Vinyongo, visasi na kutokusamehe ni dhambi za sirini.
Unamchekea mtu mdomoni, lakini kwenye moyo wako unasema yaani huyu sipendi hata kumuona, sitakaa nimsamehe. Hiyo ni dhambi na ni mbaya. Sawa sawa. Efeso 4:25 32 tutasoma. Efeso 4:25 32. Lakini Marko 11:25 26. Msimamapo kusali, sameheni waliokosea. Sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Msimamapo kusali. Kwa hiyo vinyongo, visasi, kutokusamehe ni jambo moja baya. I hope kuna jambo Mungu amekusemesha siku ya leo, si ndivyo eh? Mungu aliye hai kubariki. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwema, umetufundisha na wewe unasema unatufundisha ili tupate faida. Naomba neema yako ya neno hili ambalo umelisema nasi siku ya leo likafanyike roho na likawe na nguvu ya kufanya displacement ya kila uharibifu kwenye maisha yetu ya sirini katika jina la Yesu. Hizo nguvu zilizomshikilia huyu anayenisikiliza ambazo zimemfanya kufanya mambo mabaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaziamuru hizo nguvu kukatika na kumwachilia katika jina la Yesu. Asante kwa sababu unatupenda. Pokea sifa zote Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Amen.